Leo ninataka nizungumze kitu cha msingi. Watu wanaweza kukugusa kwa mguso ambao sio wa kimungu. Yaani kuna watu wanaweza wakakugusa kwa mguso ambao sio wa kimungu. Kuna mguso wa kimungu na kuna mguso ambao sio wa kimungu. Kuna salamu ya Mungu na kuna salamu ambayo sio ya nini? Sio ya Mungu. Unakumbuka Eliya alipoagiza moto ushuke kutoka mbinguni baada ya watu kutumwa kwa mfalme wakimsalimia, ewe mtu wa Mungu. Akasema kama mimi ni mtu wa Mungu na moto ushuke mbinguni kulambe. Maana alijua salamu inayotoka haikuwa sahihi. Kuna mtu ananielewa? Lakini alijua salamu inayotoka pale sio sahihi. Lakini aliyekuja mtu wa Mungu akapiga magoti akasema, e mtumishi wa Mungu, hakushusha moto kwa sababu alijua salamu ile ni ya kweli. Leo nataka nifundishe jambo la msingi sana, kwamba kuna miguso ambayo unaweza ukaguswa hata katika salamu ambazo unasalimiana na watu kila siku. Si kila mtu anakusalimia kwa nia njema. Kuna wenye nia njema na kuna watu ambao hawana nia. Kuna mtu anaweza akanuiza akasema nikimsalimia huyu siku ya leo mambo yake yaharibike. Na mtumishi wa Mungu anaweza akanuia kwamba nitakapowasalimia watu ndani ya kanisa kila mmoja abarikiwe. Unajua shetani hajawahi kuwa na kitu chake. Shetani siku zote huwaga ana copy na kupaste. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo alitumia neno la Mungu kumwangusha nani? Kumwangusha Adam na Hawa. Hana kitu cha kwake. Leo nataka nifundishe hili na tutaomba kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 30 nikianzia 28. Maana alisema, sikiliza vizuri, alinuia, maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Alinuia ndani yake, na aliposikia habari za Yesu Kristo wa Nazareti kwamba Yesu ana nguvu, Yesu anaponya, Yesu anauweza, hakumhitaji Yesu, alihitaji kujiungamanisha naye kwa kitu. Alihitaji kujiungamanisha naye. Alikuwa na imani, lakini akasema nikigusa pindo inatosha. Na alisema moyoni mwake. Ninataka kuzungumzia uone kwamba vitu vilivyo na nguvu katika maisha ya mwanadamu. Nataka ujue kwamba vitu vina nguvu. Hata koti lako lilolivaa lina nguvu kama kuna mtu atalinuia. Anasema baada ya kuteseka kwa muda mrefu, ametumia pesa, ametumia kila kitu, akasikia habari za Yesu kwamba anaponya, akasikia habari za Yesu anatenda miujiza, akasikia habari za Yesu ametembea juu ya maji, akasikia habari za Yesu ameshawahi kuongeza mikate, akasikia habari za Yesu ameshafufua Lazaro, amesikia habari za Yesu ametoa mapepo. Akasema ndani ya moyo wake, ninanuia leo, ninajua kumpata huyu mtu ni ngumu, ninajua kumgusa ni ngumu, ninajua kusema naye ni vigumu, lakini ninanuia nitakapogusa vazi lake, nitakapogusa pindo la kwake, basi nikachukue nguvu zake. Nitakapogusa nitachukua nguvu zake. Na ukisoma vizuri katika haya maandiko inasema hivi, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Hiyo ni nia njema. Hiyo ni nia nini? Njema. Nikigusa nitapona ni nia njema, na kila mtu anatakiwa kuwa na nia njema. Na Biblia inasema mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake. Amepona msiba alipogusa pale pale, kwa sababu ya nia, kwa sababu ya manuizo aliyonuiza, ameanuiza kutoka moyoni. Tunaita imani.
Manuizo yoyote ni imani. Inaweza ikawa ya upande mzuri au upande mbaya. Kuna mtu ananielewa? Lakini inaweza ikawa ya upande mzuri au ya upande mbaya. Alipogusa kwa kile alichonuiza, alichukua nguvu. Ina maana hata vazi la Yesu lilikuwa na nguvu kwa sababu limeungamanika naye. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananifuatilia vizuri? Hata vazi la Yesu lilikuwa lina nguvu, ndio maana walipomsulubisha hawakulipasua, wakalipigia kula, kwa sababu nguvu iliyokuwepo mle wasingeweza kulichana. Palikuwa na nguvu mpaka anasulubiwa, vazi la Yesu lilipigiwa kula kwamba tusilichane chane. Inasema akapona. Lakini ukisoma katika mstari wa 30 inasema mara Yesu akifahamu nafsini mwake. Kumbe nguvu ya mtu iko kwenye nafsi. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna watu hapa mmechoka, umekata tamaa, umechoka, nafsi yako haina nguvu, uko hapa huna nguvu kabisa, umekata tamaa. Kukata tamaa kunakuja nafsi inapoishiwa nini? Nguvu. Je, ni nani anachukua nguvu yako? Unajua ni nani anachukua nguvu yako mpaka unakata tamaa? Nyosha mkono kama tuko pamoja. Mpe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. Anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka baada ya kuguswa na mtu aliyenuia kwa imani kwamba nikigusa vazi lake kuna nguvu nitachukua. Maana amesikia kwamba yule mtu ana nguvu. Hakwenda kugusa yoyote, hakwenda kushika mtu yoyote. Alisikia kwamba huyu Yesu mwana wa Mungu anazo nguvu, nitakapomgusa kuna nguvu itakuja ndani yangu, nitakapogusa vazi lake. Tena alisema pindo la vazi lake. Pamoja na Yesu kuwa Yesu hakuzuia imani na manuizo ya yule mama. Pamoja kuwa ni Kristo, ni mwana wa Mungu, hakuweza kuzuia kunuiza kwa yule mama. Alipogusa automatically nguvu zikamtoka, na Yesu akajua nimeishiwa nguvu, kuna nguvu imenitoka. Maana yake yule mama alikuwa na mapepo mengi, yalihitaji nguvu kubwa ya kuweza kuyatoa. Ndio maana Yesu akafahamu nafsini mwake kiwango cha maombi alichokuwa nacho. Maombi yametumika, kwamba maombi niliyoomba naona yametumika kupita kiwango sahihi. Nimekutana na watu wengi, na ukisoma kwenye Biblia ametoka kutoa mapepo, ametoka kuhubiri kwenye sinagogi. Ninasema ndani ya sinagogi lao palikuwa na mtu mwenye pepo, alipiga kelele akasema, tuna nini ewe mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza? Lakini mapepo yaliyokuwepo kwa huyu mama ya kumtoa damu kila siku hayakuwa mapepo ya kawaida. Alipoguswa akafahamu nafsini mwake kwamba kuna nguvu zimemtoka kwa sababu ya mguso, kwa sababu ya maunganiko. Kuna mtu ananielewa? Hiyo naita mimi ni nia njema, ni nia njema yenye nguvu, ilifanya kazi. Labda nikwambie, hata nia mbaya inafanya kazi. Hata nia mbaya inafanya nini? Inafanya kazi. Shetani siku zote anakopi na kupesti. Kuna watu maisha yao yameharibiwa kwa sababu kuna mtu kagusa nguo yake. Kuna mtu anakunuizia, anasema tena lazima wasikie kwamba una kitu. Waga hawafati mtu ambaye hana kitu. Lazima wasikie yule jamaa ana karama, yule mtu ana cheo ofisini kwake. Kwa nini anapendwa na bosi wake? Kwa nini biashara yake inakwenda sana? Kwa sababu, kwa nini huduma yake haifi? Kuna jambo gani? Ndoa yake kwa nini imesimama? Wananuiza, wanasema tutakapogusa angalau mkono wake, tutakapogusa.
Wakanuiza tutakapogusa maisha yake iharibike. Na unajikuta mtu mara wakikugusa unaanza kupata hasara, mambo yanaanza kuharibika kwa sababu pana mguso. Kuna vitu vimeungamanika, kuna watu wana roho hiyo, kuna watu wananyonya nguvu. Na ndio maana kuna mtu huko hapa hauna nguvu nafsini, unajua unajitahidi, lakini ulivyokuwa unaomba huwezi kuomba, ulivyokuwa unasoma neno huwezi kusoma tena, ulikuwa na uwezo wa kutumika huwezi kutumika tena. Wamenyonya nafsi yako, na unajua kwamba nafsini mwako nguvu zimekutoka na wala huna bashasha ya kuweza kutumika. Uko kama picha, ukiwa nyumbani huna raha kwa sababu unajua nafsini kwako hapana nguvu. Kuna watu ambao wameoana walikuwa na nguvu nafsini mwao, ndoa yao ilikuwa na bashasha, lakini sasa hivi wanaishi kama watu wawili ndani ya nyumba. Wanajua ndani ya nafsini mwao nguvu hawana. Mungu ameniambia leo kuna watu mnarejeshewa nguvu zenu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnarejeshewa nguvu zenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu hawaolewi kwa sababu wamepigwa mguso. Unajua, unaposoma Biblia iweke katika sehemu mbili, usiiweke kwenye sehemu moja. Tunajua ule mguso ulimponya ule mama, lakini kuna miguso mibaya. Sema, e Mungu, kwa jina la Yesu, leo hii ninahitaji mguso wako. Maana yake yule mama yalimfanya yale mapepo ardhi imkatae. Chochote unachofanikiwa nacho katika ulimwengu, maana yake ardhi imekukubali. Ardhi imefanya nini? Ikikukataa utakuwa kama Kaini. Soma kwenye Biblia. Kaini si alimuua Habili? Mungu akasemaje? Ndugu yako yuko wapi? Akasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Akasema nasikia sauti. Ule mguso wako wa kumpiga ndugu yako, ulivyomgusa, uliponuiza, ukamgusa, ukampiga, hukumaliza, kuna damu bado inatoa sauti. Kuna damu inasema na iko kinyume na wewe. Na kwa sababu ya mguso huo, wewe umelaaniwa katika ardhi. Utakapolima haitakupa mazao. Utakapofanya biashara utakula hasara. Utakapoolewa hutakuwa na amani. Utakuwa na marafiki wa kukupoteza. Kaini akaambiwa haiwezekani tena, maana ardhi imekukataa. Ardhi imekukataa. Lima unavyojua, weka mbolea zote unazojua, weka mbolea. Swala si mbolea, swala ni Mungu kuifanya ardhi kukubali. Usipoweka mbolea, hata ukilima kwenye kiangazi kama alivyolima Isaka, utavuna vipimo 100 kwa kimoja, kwa sababu ardhi inakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama mapepo yalifanya ardhi imkatae. Ndio maana katika Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, Kutoka 23:25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atabariki maji na chakula. Kutoka 23:25. Kwa nini abariki maji yako na chakula? Kwa sababu ardhi hii ililaaniwa kwa sababu ya Adamu. Ili kusudi ufanikiwe, lazima wewe uwe na baraka ya Mungu, ili kusudi ardhi iweze kurespondi, iweze kukupa mazao, iweze kukupa unachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema hakuna atakayekuwa tasa wala atakayeharibu nini? Mimba. Tena anasema na siku zako atazitimiza. Sio hivyo tu, atatuma na utisho watu wa kuogope, maana ardhi kikubali Inakupa na vitu ambavyo vimebarikiwa. Maana yake hata ukitembea wachawi watasikia kishindo chako, watakimbia kwa jina la Yesu. Ukitembea wanajua kuna mtu hali zimemkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea wanajua kuna mtu anakuja kwa sababu umekubalika. Kuna mtu ananielewa? Nasema kwa jina la Yesu, kila mguso wa kipepo ambao umeguswa leo hii ukaachane na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaombea kila familia, kila ukoo ambao uko hapa, ninaombea leo kwa jina la Yesu Kristo, kama pana ardhi ilisababisha ikukatae katika ukoo wako, mkaanze kuvuna baraka, mkaanze kuvuna faida katika jina la Yesu Kristo, mkaanze kuvuna faida. Kama kuna miradi haiendelei, ikaendelee tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyekunyonya nguvu ya nafsi leo ninairudisha kwa jina la Yesu. Kila aliyenyonywa nguvu ya nafsi, kama kuna nafsi yako imenyonywa nguvu leo, kila aliyejiungamanisha na nafsi yako, nguvu yako ikurudie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.